Salute kwako mpendwa mtazamaji wa Badeda TV ambaye umesha subscribe. Napenda kukukumbusha kwamba huja subscribe bado channel yetu Badeda TV na kuomba subscribe, lakini pia uweze kuacha komenti zako, pia uweze kualika marafiki zako na wao waje kwenye Badeda ili waweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia kuinuka kiuchumi. Mpendwa mtazamaji, kufanikiwa si kazi nyepesi na si lazima kila mwanadamu afanikiwe. Walio tayari kufanikiwa ndio watafanikiwa. Yafuatayo ni baadhi ya mambo. Endapo utaacha, itakuwa ni rahisi sana kufanikiwa. Yaani utafanikiwa haraka sana. Jambo la kwanza, unapaswa kutokukimbia changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha na hakuna mwanadamu yote yule asiyekutana na changamoto. Changamoto zipo, hata kama una pesa kiasi gani, changamoto lazima utakutana nazo. So ili ufanikiwe, huna budi kukabiliana na kila aina ya changamoto itakayokuja mbele yako. Itumie kama fursa, usikimbie. Mfano, kama umeanzisha mradi fulani, ukikutana na changamoto usiuache huo mradi, hapana. Pambana nao huo mradi mpaka uhakikishe changamoto umezivuka, umefikia kwenye mafanikio. Ukifanya hivyo ni lazima utafanikiwa. Lakini ukianzisha jambo, unapona changamoto, ukikimbia huko na kwenda nako, lazima utakutana na changamoto. Cha msingi na cha sekondari, pambana nayo hiyo changamoto uweze kuiondoa. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuacha ili ufanikiwe kwa haraka, unapopata tatizo au unapopata changamoto, usiwe mwepesi wa kujilaani wewe mwenyewe. Yaani mfano unapata changamoto kidogo tu, badala upambane nayo au ufikirie jinsi ya kuiondoa, unaanza kulaani, kwa nini mimi nilizaliwa? Kwa nini mimi iko hivi? Kwa nini? Hapana, usiwe na tabia ya kujilaani, usiwe na tabia ya kujilaani wewe mwenyewe. Unapojilaani, hiyo itakuvunja nguvu na itakuvunja ile morali ya kupambana, hivyo kufanikiwa itakuwa ni vigumu. Cha msingi, unapokumbana na changamoto, hakikisha unaisolve vizuri bila kujilaani, bila kujilaumu. Unapojilaumu wewe mwenyewe si vizuri, haupaswi kujilaumu. Unapaswa kuamini kwamba wewe unaweza kukabiliana na changamoto hiyo na unaweza kuisolve. Jambo la pili, usiwe unajidanganya. Usiwe unajidanganya. Yaani kuna wakati, yani usiwe na tabia kujidanganya. Mfano unajidanganya, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, alafu ukifanya. Yaani unaweka mipango alafu hautimizi. Moja kwa moja inamaanisha kwamba unajidanganya. Kwa hiyo haupaswi kujidanganya hata siku moja. Unapopanga kitu hakikisha unakitimiza, kwa sababu unapokitimiza hicho unaupa moyo uhuru, lakini pia wewe mwenyewe unakuwa free, hivyo utaweza kufanya mambo mbalimbali. Tabia ya kujidanganya achana nayo, utafanikiwa haraka. Tabia nyingine unayopaswa kuacha ni tabia ya woga. Tabia ya woga ni mbaya sana na imeteketeza wengi, imesababisha wengi wasifanikiwe. Unapokuwa unahitaji kufanikiwa, huna budi kuacha tabia ya woga. Uoga ni mbaya sana. Ukiwa na uoga itakuwa kiujumla, haupaswi kuwa mwoga kwa sababu waoga huwa wanabaki pale pale siku zote na kusonga mbele inakuwa ngumu. Chukulia mfano, labda ni usiku, labda upo sokoni au upo mjini, unahitaji kurudi nyumbani. Ukianza kufikiria labda vikwazo gani unaweza kukutana navyo njiani, labda panya road au nini, unaweza kushindwa kwenda. Lakini ukiwa hauna uoga ule tu, moja kwa moja utatoka sokoni utaenda nyumbani bila tatizo lolote. Kwa cha msingi, achana na uoga, kwa sababu uoga utakufanya ushindwe kufanikiwa au utakufanya ushindwe kutimiza malengo yako. Lakini pia acha kuwa na mawazo hasi. Unajua mawazo hasi, mtu unaweza kuwa labda na mawazo kwamba nikifanya hivi sitafanikiwa kwa sababu fulani hakufanya hivi, sijui nini, sababu zinakuwa nyingi. Mawazo yani hasi si mazuri kiujumla tu. Cha msingi, jitahidi kuwa na mawazo positive. Fikiria labda nikianzisha mradi fulani lazima utafanikiwa na nitapata faida. Usiweke mawazo hasi kwa sababu mawazo hayo hasi hata kufanya ufanikiwe. Lakini pia jambo la sita ambalo unatakiwa uliache, usiwe mtu wa kuamini kwamba haiwezekani. Kuamini haiwezekani kumewafanya watu wengi washindwe kufanikiwa. Wale waliofanikiwa Hawakuwa na neno haiwezekani, kwa sababu unapoweka neno haiwezekani katika jambo lako lolote lile, itakuwa ni ngumu kulifanikisha, kwa sababu moja kwa moja umeshajenga katika fikra zako kwamba halitawezekana. Hivyo cha msingi wewe unatakiwa useme inawezekana. Kama ni kulima useme inawezekana, kama ni biashara lazima useme inawezekana, kama ni kusoma useme inawezekana, usiseme haiwezekani. Haiwezekani ni adui wa maendeleo yako na ni adui wa mafanikio yako. Cha msingi epuka kulitumia neno haiwezekani. Usipende kabisa kulisikia neno haiwezekani. Lakini pia mambo yote unayofanya, jambo la saba, usifanye mambo kwa ubabaishaji. Unapoanzisha jambo, tenga muda wako, lipe muda jambo lako, yaani litazame kwa umakini jambo unalolifanya, litazame kwa umakini, usilifanye kwa ubabaishaji. Mara unalianza kidogo, unaacha, unasitisha, labda unaweka kama ni investment unahitaji kuwekeza, unaweka pesa kidogo, yani unafanya jambo kwa ubabaishaji, hiyo inakuwa sio nzuri. Fanya jambo bila ubabaishaji. Ubabaishaji unaweza kufanya usifanikiwe. Lakini pia usiwe mbinafsi. Ubinafsi hautakufikisha popote. Jambo la nane hilo. Ubinafsi hautakufikisha sehemu yoyote ile. Watu waliofanikiwa wana moyo wa kutoa, wanasaidia wengine. Usiwe mtu mbinafsi. Yaani unapoona mtu amekuja kwako kukulilia akiwa na shida, msaidie. Lakini pia wale waliokushika mkono usiwaache. Mtu kama alikutoa part A kwenda part B usimsahau, alikutoa part B kwenda part C usimsahau. Yaani wote waliokusaidia wakumbuke. Lakini pia mtu anayekuja akiwa na shida msaidie, kwa sababu kwa kumsaidia utamfanya Mungu akubariki na kumiminia baraka, hivyo utaweza kufanikiwa. Ukiwa binafsi utabaki hapo hapo ulipo, hutafanikiwa kamwe. Binafsi siku zote hawezi kufanikiwa. Huo ndio ukweli na uhalisi. Jitahidi kutoa fursa kwa vijana wengine au watu wanaokuzunguka, hata kama si tajiri kivile, lakini jitahidi kuwapa hata kama ni visenti senti, hata kama ni kumwajiri kwa shilingi 500 buku, Mungu atakubariki, mambo yako atazidi kusonga mbele. Lakini pia tabia ya tisa, tabia ya kutokujaribu, achana nayo. Jambo hujalifanya unasema haiwezekani. Biashara hujaifanya unasema siwezi kujaribu kwa sababu nitapata hasara. Ukiwa na tabia kusema siwezi kujaribu, siwezi kufanya nini, imekula kwako. Jambo lolote lile ukilisikia au ukilitafakari ukaona kwamba ile linaweza kunipatia faida, jaribu. Tena usiseme kujaribu, fanya, tenda. Usilifikirie tu ukalichukulia poa likafa wewe ukaenda kulala nalo kaburini. Hapana. Jambo linapokujia, wazo linapokujia, lifanyie kazi, fanya. Usilijaribu, fanya. Fanya moja kwa moja, utafanikiwa tu. Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Lakini pia jambo litakalo kufanya ushindwe kufanikiwa ni kujilinganisha na wengine. Epuka sana hicho kitu. Unaweza kujilinganisha na mtu mwingine, hujui yuko vipi. Huenda kiuchumi yuko vizuri, ana pesa nyingi, huenda miradi yake anao mikubwa. Sasa ukijilinganisha wewe ndio mradi wako wa kwanza, unaweza kuvunja nguvu, unaweza kukatisha tamaa. Hivyo usijilinganishe na mtu yote ule. Jichukulie wewe kama wewe, pambana wewe kama wewe, usijilinganishe na mtu yoyote. Hapa duniani hujaja kushindana na mtu. Lengo lako wewe ni kufanikiwa wewe kama wewe. Hujaja kushindana na mtu yoyote ule. So epuka sana kujilinganisha na mtu mwingine. Huwezi jua ana uwezo gani wa kifedha. Endapo utajaribu kujilinganisha naye akiwa na uwezo wa kifedha na akigundua kwamba unajilinganisha naye, anaweza kukuvunja nguvu. Salute kwa kumbuka kusubscribe channel yetu Badeda TV.